TheMboni Show imedhaminiwa na PSPF.
Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.
Karibu katika The Mboni Show, bado tukiwa katika jiji la Trump. Kama ambavyo nimewambia kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa tunawaletea kutoka kwa Watanzania mbalimbali ambao wanapatikana miji mbalimbali ya hapa USA. Kwa hiyo tushatoka kule ambapo tulikuwa kwenye Tanzania Event Day, sasa hivi tumekuja Washington DC. Washington DC ndio pale ambapo kuna ile White House, tapata kuonyesha picha mbili tatu, na pia basi ndio ule ubalozi wetu sisi wa Tanzania uko hapa Washington DC. Kama unajua, The Mboni Show sponsored by PSPF, sponsored by WCF, sponsored by Watumishi House. Wao ndio wameweza kufanya mpango mzima The Mboni Show tumeruka na mwewe mpaka kuja hapa USA. Naweza nikasema kidogo nitoe briefly tu kwa wale ambao watakuwa hawamjui mgeni ambaye niko naye, though atazungumza mengi. Huyu ni promoter ambaye ni Mtanzania. Tushazoea mapromota wengi wakiwa nje ya Tanzania wanakuwa sio wa Tanzania, unakuta tu sijui ni nani nani nani, lakini finally we got our own promoter, promoter ambaye ana promote wanamuziki wa Kitanzania ambao mara nyingi anawaleta kutoka Tanzania kuja hapa. Sasa hebu tusikie anawezaje kumanage kuwaleta hao watu na faida inakuwaje na nini na kila kitu. Yeah, what's up?
What's up?
Unajua ukiwa nchi za watu inabidi kidogo slang, how you doing?
Mm-hmm. You know what I'm saying?
Yeah, you know what I'm saying. The Mboni Show in USA. Karibu sana katika The Mboni Show.
Asante sana. Asante sana.
Mtu mwingine ambaye anakuangalia sasa hivi anaweza asielewe kwa nini son. He is my son way back, yani unajua ile. Kwa hiyo it's been a while tangu tumeonana naye, nimeonana naye Tanzania, and you are the person ambaye ulikuwa unanipush kila siku nije US nifanye interview na watu mbalimbali, and finally nimekuja DC na wewe ndo mtu wangu wa kwanza kufanyia interview, my son.
Yep. Now you're here. Now you're here.
So mambo anasemaje?
Safi, mambo safi kabisa.
Mnatunyima nini DC?
DC kama unavyoiona tupo tuna na Trump wetu.
Okay. Kwa nini DC? Kwa nini pameitwa DC kama unajua?
DC actually ni kifupi cha District of Columbia. Ndio DC.
Oh, okay.
Yeah, it's the District of Columbia. Yeah. Ni jina tu.
Okay.
Yeah, those are just initials, yeah, za mji.
Okay.
Yeah.
Why DMK?
DMK is also my initials too. Yeah. DMK is my jina langu naitwa Dickson Mkama.
Oh. Okay.
DMK. So DMK is actually it's a company name. It's also my initials.
Okay. Umekuja lini Marekani?
A little over 18 years ago. I could say 20 years now.
Okay.
Yeah.
Ulikuja kama kusoma au ulikuja kama kuzamia mkimbizi? Maanake si unajua?
No, nilikuja kusoma, then nikamaliza shule, nikaendelea kukaa.
Ah, okay.
Yeah.
Maisha unayonaje?
Maisha mazuri, nayapenda, nafurahia sana.
Okay.
Yeah.
Okay. Hebu mwambie yule ambaye anakuangalia sasa hivi katika The Mboni Show. Why did you come up na DMK promotion?
Like I said, DMK is my name, and promotion is the game.
Okay.
Why DMK promotion? Kwa sababu first of all, I needed a vehicle kuweza kufanya shughuli zangu za entertainment. Mimi mwenyewe napenda entertainment.
Okay. Okay.
Unaona toka tuko mdogo nilikuwa napenda kucheza mziki na nini vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo then nilipofika katika age ambayo nimeenda sana kwenye maklabu na nini na nini na kila kitu, naona jinsi ambavyo watu wanafanya shughuli za entertainment, nikaona kwamba kumbe ni kitu ambacho kumbe badala ya kuwa tu unapenda kufanya kitu fulani, you can also benefit from that. Kwa hiyo badala ya kuona kwamba okay, kama naweza nika benefit from that, nikaamua kuanzisha kampuni yangu mwenyewe.
Okay. Okay.
Yeah.
DMK ni nani? DMK ni mtu wa aina gani?
DMK ni mtu aina gani? It's a cool guy. Fun, loving guy.
Player.
Nah, I'm not a player. Well, yeah, nacheza mziki.
Okay.
So yeah,
No, wanasema kuna player and player. Sasa sijui, mimi nazungumzia ile ile ambayo wewe ulikuwa umeijibu mara kwanza.
yeah, nacheza mziki. Well, I'm a player, yeah.
Ah, unacheza Ah, okay.
Yeah, nacheza mziki.
Hebu niambie Watanzania ambao wanakuja huku.
Ndio.
Kuna maneno ambayo watu wanasema mapromota ambao wanawafanyia nao kazi mara nyingi huwa hawawalipi, inakuwa tu ni ile wewe kwa sababu ni promoter na mtu anatamani kuja Marekani aje tu. Sasa sijui kwa upande wako wewe promoter wewe.
Sio kweli. Ingekuwa kama hatuwalipi wasanii na wasanii wenyewe wanapenda kuja hapa Marekani, basi ina maana karibu wasanii wote akiwa aliko Tanzania angekuwa ameshakuja hapa.
Okay.
Umeona eh? Yeah, this is business just like any other business.
Okay.
Wasanii wanapokuja hapa wanalipwa na ndio maana unaona hatuleti kila msanii.
Okay.
Umeona eh? Na malipo yao sio kwamba yako sawa sawa kila msanii. Kila msanii ana malipo yake yeye mwenyewe kutokana na jinsi ya kazi yake jinsi ilivyo.
Okay. Na ule uvumi ambao wanasema wanamuziki wetu wakija hapa wanapiga kwenye vibaha tu au vipabu pabu vidogo vidogo.
Hayo ni maneno ya watu kwa sababu video zipo nafikiri zinaonekana, na unaposema kwamba anapiga kwenye vipabu vidogo vidogo, I mean, I don't think kama hilo ni tatizo kwa mfano. First of all, hatujawahi kupiga kwenye vipabu vidogo vidogo, lakini hata kama ingekuwa ni kweli, kwani watu wao linawasumbua nini? Kwa sababu mwanamuziki apige bure, analipwa.
Okay.
Na sisi tuliomleta sio kwamba tunamleta yeye aje kutufurahisha sisi, anakuja kuwafurahisha watu, na hao watu wanalipa kuingia pale.
Okay.
Ina maana kama sisi ungekuwa hatupati kitu, tusingekuwa tunaendelea kufa tunafanya. Kwa hiyo mimi I don't think size ina matter kwamba venue lazima iwe kubwa kama uwanja wa mpira. Hii sio Tanzania. Kule ni nyumbani, kila mtu anamjua Diamond, kila mtu anamjua Kiba, kila mtu anamjua Dimpoz, kila mtu anamjua wasanii wa kwetu. Hapa unapomleta unamleta kwa ajili ya Tanzania na watu wengine wachache wachache ambao wameweza kufahamu mziki wetu. Sasa huwezi ukaenda kufanya kwenye uwanja wa mpira wakati wanaokuja kuangalia wenyewe ni wachache.
Okay. Challenge zipi ambazo unazipata kuwaleta wasanii especially wakiwa wa Kitanzania?
Challenge zipo nyingi kwa sababu kama nilivyosema, mziki ni biashara, na unavyomleta hapa msanii siku zote anakuwa kuna cost ambazo zinakuwa zinaendana na shughuli nzima ya kumleta msanii hapa. Moja ya cost ambayo huwa ni kubwa zaidi ni ile fee ya yule msanii, sababu kila msanii ana bei yake. Unaona eh? Kwa hiyo hiyo ndo cost kubwa zaidi. Kwa hiyo ni challenge kwa sababu most of the time kwanza wanakuwa wanataka ile pesa walipwe kabla hata hawajatoka Tanzania. Kwa hiyo wewe kabla hata hujafanya event yako, hujauza tiketi yako, hujafanya nini, kabla mnapo sign mkataba unamlipa pesa yake.
Okay.
Afu wewe ndo unaanza sasa. Wasanii wengine hawakuruhusu kabisa hata kutangaza chochote kabla hujamlipa pesa yake advance.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni challenge kwa sababu unajua unapokuwa unatoa pesa bila kujua itaingiaje, ni challenge tayari.
Ni challenge, yeah.
Yeah, alafu event zenyewe ndo kama hivyo, unajua unakuta unafanya event unaiandaa miezi mitatu minne kabla. Kwa hiyo unapomlipa mtu pesa alafu miezi 4 pesa imekaa tu unahangaika kuirudisha, that's also a challenge.
Okay.
Yeah.
Na upande wa support kutoka kwa Watanzania wenzako inakuwaje?
Support ipo na tunapenda sana support tunayoipata kutoka kwa Watanzania wenzetu, na unajua watu wanakuwa wanaona zile video tu kila siku YouTube, they go to YouTube, they see a lot of videos, they see this, they see that, and na wengi wao wanakuwa wanatamani kuweza kuwaona wale wasanii live.
Okay. Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo sisi tunavyofanya kuwaleta hapa, tunakuwa tunawasaidia wale fans ambao they always see these artists kwenye videos, kwenye YouTube, I mean kwenye YouTube, kwenye social media, at least na wao wanapata chance ya kuwaona live.
Okay. Okay.
Yeah.
And kwa upande wa wasanii wa kiume, why it's always Dimpoz, Diamond, Alikiba?
The demand. The demand is there.
Oh, okay.
Kwa sababu kama nilivyosema mimi ni mfanyabiashara. Actually sisi ni wafanyabiashara. Kwa sababu wewe unanijua mimi, lakini mimi kama mimi ni msemaji, lakini na watu wengine ambao nafanya nao kazi.
Ni wa Tanzania?
Yeah, ni Watanzania, ni partners wangu ambao tuko pamoja, tunafanya kazi pamoja.
Okay.
Kuna bwana mmoja anaitwa Peter Ligate, alafu kuna Innocent Batamula. Hao ndio partners wangu ambao tunafanya nao hii shughuli. Of course mimi niko mbele, ni kama ndio niko front, lakini there are a lot of people behind the scene ambao wanasaidia hii kazi yote kuweza kufanyika.
Okay.
Kwa sababu in a lot of things that you can do, you can't do it by yourself. You need support, you need people to work with you, to facilitate.
Support, yeah.
So kila mtu anakuwa na kipaji chake kwenye timu.
Kwamba kipaji changu mimi ndo kama hivyo mnaniona niko mbele mbele.
Okay.
Kuna mwingine hawezi kukaa front front. So unajua yeye anakuwa maybe behind the scene, but also they do stuff.
Kukaa front, yeah, okay. Okay. Okay.
Yeah.
Kama nitakuwa nimekosea utanirekebisha.
Yeah.
Nakumbuka, sikumbuki kama ni mwaka jana au mwaka juzi, uliandaa event ya Ommy Dimpoz alafu akarudishwa airport, kitu kama hicho.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kitu gani ambacho kilitokea?
Actually, this is a confusion. You know? Kuna confusion kidogo hapa ambayo nafikiri a lot of people didn't understand that. Kwa sababu ile sisi tulikuwa tujaandaa event ya Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz alikuwa anakuja kwenye shughuli zingine tofauti ambazo kama sikosei zilikuwa ni shughuli za Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu tayari alikuwa anakuja, sisi tukasema kwa sababu anakuja, kuliko akija amalize shughuli ya chama aondoke, then let's also try to do something while he's here. Umeona, kwa hiyo tukawa tumeandaa something for him.
Okay.
Lakini shughuli ile alikuwa Ommy Dimpoz alikuwa analetwa na chama na alikuwa anakuja kwa ajili ya shughuli ya chama.
Okay.
Kwa sisi tulikuwa kama kwa sababu anakuja tukawa tumedandia basically.
Okay.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Okay. At least tumeelewa. Unajua mara nyingi sijui, nadhani kwa upande wetu sisi wa Tanzania, Mtanzania akiona mwenzake amefail, yani ni anafurahia zaidi kuliko akipata mafanikio.
Yeah. Yeah. Absolutely. Yeah, alafu pia vile vile kurudishwa kwa Ommy Dimpoz, kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa ni kwamba kilitokana sio kwamba labda alirudishwa kwa sababu sijui ni kwa sababu ilionekana kwamba anakuja kufanya performance kwenye ile event ya CCM.
Oh.
Na kawaida sisi tunapomleta msanii yoyote hapa kuja hapa Marekani kupiga show, huwa tunafuata proper procedures.
Oh.
Huwa tunamtafutia documents ambazo zinamruhusu yeye kuweza kufanya kazi hapa Marekani. Kwa bila zile document hawezi kufanya kazi Marekani. Ndio ile kwamba unaona wanarudishwa wanafanya nini. Lakini sisi toka tumeanza kuleta wasanii hapa Marekani, hakuna msanii wetu hata huyu amewahi kurudishwa Tanzania, kwa sababu huwa tunafuata procedure ambazo zinatakiwa.
Okay. Okay. Oh, okay.
Umeona eh? Yeah.
Angalau tumeweza kujua mambo mawili matatu kwa sababu kama ambavyo nimekuambia ilikuwa kama story kila sehemu, Dimpoz arudishwa hivyo, mara wengine wakaongeza na vitu vingine vya ziada ambavyo kama vile vya kumchafua mtu.
Yeah. Right. Yeah, of course it's always like that. That's what watu siku zote wanapenda skendo kama hizo za kumchafua mtu na nini. Yeah.
Okay. DMK, mimi nishazoea kumuita jamani, huyu kakake Prince, and pole kwa usumbufu wote ambao nilikuwa nakusumbua. What I remember wakati nina mimba, yani katika mtu ambaye nilikuwa namsumbua nadhani DMK alikuwa ni namba moja. Kila ninachokitaka, imagine na Google nafanya nini, nakwambia no, son, you have to do this and this and this.
Right.
And kweli you are a very good guy kwa sababu ulinifanyia kazi zangu kwa roho moja, sijakulipa.
Thank you, thank you. Yeah.
Alafu what a coincidence. Unajua saa hizi ndo nimeona mimi na mtoto wangu tumevaa sare.
I know. I mean, I just, no.
Au ulijua ninapiga hivi vitu?
How did I know that? I just came for the interview and I got my red shoes on and red t-shirt and white jeans.
Yeah, nimeona umeona sasa mimi sijavaa red lakini at least these two of yeah shoe and umeona and the hii jeans mchano mchano.
And look what you got. You know, yeah. At least you got red shoes, red.
So unajua ukiwa unaongea na promoter, kwa hiyo unabidi unavaa ki promoter promoter. Maana show zangu za Tanzania Day zote zilikuwa ni African print.
African print.
Yeah, kwa sababu so unajua tuna represent Tanzania na Uafrika wetu.
Okay. Right.
And here niko na DMK handsome boy, mwenyewe yale macho ya kulala anasemaje? Una macho wanasemaje yale macho eh? Eti ngali, hebu niambie yale macho wanasemaje? Sleeping nini? Eh?
Sleeping eyes.
Sleeping eyes. Yeah, my son he got sleeping eyes. Anyway, nikuuliza swali la uzushi kwanza.
Okay.
Hivi son, umeoa?
Yes. Sijaoa bado. Ila na mtoto.
Do you have a yeah, mtoto, yeah, mtoto, yeah.
Na mtoto, yeah. Mtoto, yeah.
Yule mtoto umezaa na mzungu, si ndio?
Yeah, nimezaa na mzungu, yeah.
Oh, okay. Hujaoa.
Bado.
Are you dating?
Right now, no. I'm not. I mean, what is so surprised?
Promoter. Promoter, acha kuongopa.
I'm not dating anybody.
You're not dating.
No.
Tanzania hapa, no.
Nope. I'm single.
Oh yeah, my son he's single.
Ladies, I'm single.
My son he's single, ready to mingle.
And by the way, I'm ready to mingle too.
Seriously. Kweli?
Yeah, I am.
Sasa okay. Kwa muda gani uko single?
I've been single for a while.
Wanaume waongo wewe sani wewe.
What do you mean? What do you mean?
For how long? Tell me.
A while. I mean, I can't really say for how long, but I've been single for a minute. Yeah.
Oh, kwa hiyo unawachukua tu basi, unawachukua unawaacha, lakini ile ya uhusiano.
I mean, I'm a man. I got needs. I mean, I'm not gonna say that I don't.
Okay, naomba niende break. Manake huyu nimemuuliza hivyo purposely, eh? Unajua lazima, yani unajua promoter anakuwaga na No.
I know where you're going. I know where you're going.
This is my work. Just hold on, hold on. Naomba niende break. Nikirudi bado niko na DMK promoter ambaye anafanya vizuri sana hapa Tanzania. Kumbuka sio promoter tu wa Tanzania, tutakuja kuzungumza mengi na utakuja kumjua mengi kupitia yeye. Naomba niende break nikiwa na sponsor wangu PSPF, WCF na Watumishi House. Wao ndo mpango mzima, wao ndo wameweza kutuwezesha The Mboni Show tuweze kufika nchini Marekani. Nikiripoti kutoka hapa Washington DC, naomba niende break.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Wow, karibu. Shosti, ni kwa mshahara wako ninaojua au shemeji kaomba mkopo kwa ajili ya kugharamia vitu vyote hivi?
Ni PSPF. Unakumbuka wakati tumeajiriwa tulipewa fursa ya kuchagua mfuko wa pensheni, eh? Mara baada ya kujifungua huyu mtoto, taarifa zangu zote nikapeleka kwenye ofisi za PSPF. Mara moja wakawa wameshanilipa fao langu la uzazi, tena bila makato yoyote. Kama unavyoniona mimi na mume wangu hatuna wasiwasi wowote, na mtoto wetu mashallah amependeza.
Wow! Nimechelewa? Kwa fao bora la uzazi mfuko ni mmoja tu, nao ni PSPF.
PSPF pamoja nawe.
Hii kodi ya nyumba tangia nianze kulipa, ningekuwa nishajenga gorofa. Na ukikosa sasa mwenye nyumba anaongea wewe.
We kaka we mkwele.
Hii kazi ya sui itaisha lini jamani? Naam.
Ah. Mbona network simekata vipi?
Umepataje nyumba nzuri kama hii?
Ah, hayo ni mambo ya WHC, Watumishi Housing Company.
We.
Kupitia wao watumishi wa umma kama wewe na mimi unaweza kumiliki nyumba yako mwenyewe tena kwa bei rahisi kabisa kupitia miradi yao ya Mkundi Morogoro, Kisesa Mwanza, Pongwe Tanga, Dodoma, Kibaha na kwa Dar es Salaam sasa kuna Bunjubi, Kigamboni na Magomeni.
Eh?
Tena utapata kwa bei rahisi kabisa ukilinganisha na wengine.
We. Na wapataje na mimi nijistiri?
Fika ofisi zao Golden Jubilee Dar es Salaam au wapigie simu namba 0757437594 au kwa kujaza fomu kutoka tovuti yao www.whctz.org.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Back from the break, yes, bado niko hapa Washington DC nikiwa na DMK the promoter, promoter mwenyewe huyu. San, hebu niambie uhusiano wako wewe na wasanii wa Bongo Flava wa kike ukoje? Manake nyinyi mapromota mnataka kupromote wanamuziki wa kike na mpaka kuwapromote kimwili. Hebu nipe mahusiano yako wewe na wasanii ambao ulishawahi kuwaleta.
Ngoja kwanza, unamaanisha nini kupromote kimwili? Unamaanisha nini?
Tuendelee, nipe kwanza, nijibu kwanza mahusiano yako yakoje na hawa wanamuziki wa kike?
Eh? Mahusiano yangu na sio wanamuziki wa kike tu, hata wanamuziki wa kiume, mahusiano yangu ni kazi.
No, I know you are cool with hao wanamuziki wa kiume, yani sina tatizo nao, ndio maana nimetilia msisitizo na napiga kabisa na mstari.
Ehe. Yeah.
Uniambie mahusiano yako wewe na hao wanamuziki wa kike wa Bongo Flava.
Kazi ni kazi tu.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka ulisha kumleta Shilole, ulisha kumleta Vanessa, ulisha kumleta Lina na juzi juzi tu Malaika.
Ndio. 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 Ndio.
Okay. You know why nimekuuliza?
Ndio.
Nimekuuliza kwa sababu wote ulishawaleta wanamuziki wa kike.
Ndio.
Lakini kwa nini kumekuwa kuna maneno mengi, yani unampromote kimwili Malaika?
Kwa kusema kweli sijui kwa nini watu wanasema hivyo. Labda watu wameona tu, wameona mwanamuziki mzuri wakafikiria kwamba labda kwamba kwa sababu mwanamuziki ni mzuri, Mwenyezi Mungu amemjalia, wakaona kwamba labda Promoter anaweza akafanya akapromote zaidi ya mziki, lakini kiukweli hamna ukweli ndani yake.
You know I'm your mom, kwa hiyo niambie ukweli. Kwa hiyo wewe hujatoka kimwili na Malaika.
Yeah. Nisinge No.
Hebu tukuangalie, niangalie machoni. Macho yako yanadanganya.
What do you mean? I mean, no.
Macho yako yanadanganya.
That's the truth. That's the truth.
Okay, sawa sawa.
Yeah. No.
Mbona wanamuziki wengi wa kike wamekuja, hamna ambaye amekaa muda mrefu kama alivyokaa Malaika?
Yeah. Yeah, okay. First of all, people need to understand one thing. Malaika alivyokuja hapa Marekani, mbali na masuala ya entertainment peke yake, kwanza alikuwa anasoma, sawa?
Okay.
Alikuwa anasoma, pia alikuwa anasoma mambo ya muziki na nini. Alafu pia vile vile mama yake yuko hapa. Kwa hiyo alikuwa anakaa kwa mama yake. Kwa hiyo mbali na mambo ya entertainment pia alikuwa anakaa kwa mama yake. Kwa hiyo sasa shule, mama yake na nini ndio visababisha akakaa muda mrefu.
Okay.
Pia vile vile kitu kingine kilichofanya Malaika akae muda mrefu ni demand ya muziki wake, kwa sababu hata ukiangalia tour ambayo tumepiga na Malaika ilikuwa ni tour ndefu kuliko mwanamuziki mwingine yoyote, kwa sababu I guess labda style na type ya muziki wake, type ya muziki wake na nini, watu walikuwa wanaipenda.
Yes, si lazima itakuwa tour ndefu tena baby, mke wa promoter.
Kwa hiyo yes, kwa sababu ukiangalia unamaliza show hapa unasikia sehemu nyingine napo wanataka show, unamaliza unasikia sehemu nyingine napo wanataka show.
Okay.
Kwa hiyo as a businessman na sisi tukiwa kama business people, what can we do kama watu wanataka show? Inabidi uwapelekee show. Kwa hiyo tulikuwa tunapeleka show kule mahali ambapo watu wanaitaka.
Okay. Kwa hiyo hamjararuana, maanake ana nyimbo yake ile tunararua rarua we tunararua, sio mchezo Malaika, unajua.
Honestly, I wish. Lakini ilikuwa ni kazi tu. Yeah.
Okay, hapa kazi tu kama anavyosema JPM, umeona hapa kazi tu.
Kazi tu. Kama alivyosema Magufuli, Hapa kazi tu, yep.
Okay, wale ambao walikuwa wanataka kusikia maneno mawili matatu kuhusu DMK na Malaika, huo ndio ukweli ambao tumeambiwa na DMK. Kwa hiyo ukweli wenyewe zaidi wanaujua Malaika na DMK, kwa sababu kila nikimwangalia DMK naona macho yake hayanipi ushirikiano wa kusema no. Lakini anyway, ngoja tu nikubaliane na hiyo. Kuna uvumi ambao unasemekana, lakini unajua mi napenda kusikia alafu nikuulize wewe mwenyewe uniambie, umeona?
Okay. Go ahead.
Kuwa huwa unanunulia wasanii wa Bongo Flava tunzo za nje kama huko Marekani.
Hold on, hold on. Nafanyaje?
Unawanunulia tunzo, kuwanunulia tunzo, yani I don't know.
Tunzo, I mean, zile awards ambazo unapata.
Zile ambazo wanapata awards, kwani hujui kama tunzo ndio awards?
Kiswahili chenyewe si unajua muda kidogo.
Oh, Kiswahili yako sio mzuri.
Muda kidogo, muda kidogo.
Okay.
Kuna maneno mengine ya Kiswahili kidogo.
Oh, unapata tabu.
Miaka 20 si mchezo.
Okay, ehe, hebu tuambie kuna ukweli wowote juu ya hilo?
Na sio kweli. Kwa sababu ngoja nikuulize swali moja tu. Mimi nina hela gani za kuweza kununulia msanii tuzo?
Okay.
Alafu na je, hizo tuzo zinauzwa? Zinauzwa kweli? Eh?
Sijui bana, si unajua watu wanalalamika hivyo, si unajua kwa sababu kama vile imeshakuwa
Zinauzwa? Eh. Yeah.
DMK ni wa Dimpoz, DMK ni wa Kiba, ni wa Diamond.
Diamond, Kiba, eh? Well, sio kweli kwa sababu first of all hizi tuzo jinsi ninavyojua mimi tuzo zinavyotoka zinatokana na muziki. Kwa sababu okay, kwa mfano let me ask you one question, just one very simple question. Kwa sasa hivi Tanzania nikikuuliza swali kwamba ni msanii gani ambaye anavuma sana, jibu unaweza ukasema ni hao hao.
Okay.
Unaweza ukasema Diamond, unaweza ukasema Alikiba, unaweza ukasema Ommy Dimpoz, unaweza ukasema Darasa.
Okay.
Sasa kwa mfano kesho na kesho kutwa ukisikia mfano Darasa amekuwa nominated for an award somewhere in America, why were you surprised that?
Okay. Yeah.
Umeona eh? Sasa una surprise unasema oh, kwa sababu fulani yupo kule ndo amesaidia.
Okay. Okay.
Unaona, wakati huo huo unajua kabisa kwamba Darasa ana biggest song in the country. Sasa kwa nini una surprise Darasa akiwa nominated for an award? Sasa hiyo miaka ya nyuma Diamond amekuwa nominated na awards kibao tu. Sasa watu wanakuwa surprised, oh, why Diamond, only why Diamond? Wakati kule Tanzania penyewe Diamond ndio yuko juu, ndio anayeongoza. Sasa kwa nini unashangaa?
Anakimbiza.
Kwa nini nje ya nchi mnaona kwamba kuna mtu anazinunua hizo award anawapa, lakini kule Tanzania wenyewe mnasema Diamond yuko juu, Diamond yuko juu. Vitu kama hivyo.
Okay, kuna kipindi nadhani ni awards ya mwisho aliyopata Diamond huku, walilalamika, sijui watu wakawa wanasema Diamond alipewa tunzo Sijui sio ile kama wanavyopewa wale wa Marekani wengine na nini.
Yeah.
Yeye alipewa sijui kabla ya event, something like that. Ilikuwa asubuhi sijui, yani wale wakitoaga awards kuna ile nadhani kuna sijui wa kwanza sijui hivyo, yani wao walipewa ile wa Afrika.
Yeah. Oh, no.
Yeah.
Ilikuwa sio Diamond, ilikuwa ni ile ilikuwa ni BET Awards.
Yeah.
Yeah, that was BET Awards. Alafu nafikiri Diamond alikuwa nominated. Alafu kulikuwa kuna Davido na wengine wengine. Alafu ile award aliwin Davido. Na kwa hiyo ile award alipewa Davido. Na ni kweli hizi BET kitu ambacho walikuwa wanafanya, I don't know this year, lakini mwaka juzi na miaka kadhaa iliyopita walikuwa wanafanya hivyo. Zile award ambazo walikuwa wanawapa Waafrika walikuwa hawazitoi kwenye ile at a normal platform ambayo walikuwa wanatolea awards kwa watu wengine. Na actually ukiangalia sio hiyo award hiyo peke yake. Kuna award zingine za Wamarekani wenyewe ambazo huwa, kwa sababu unajua airtime ile ni kipindi ni masaa 3 tu.
Oh. Okay.
Sasa ukisema katika yale masaa 3 utoe every single award inakuwa hayatoshi, sababu awards zinakuwa ni nyingi na afu kuna entertainment humo ndani na nini. Kwa kuna zingine ambazo huwa zinatolewa hata kwenye red carpet pale huwa wanatoa awards. Sasa it happened kwamba ile ya Waafrika nayo ni moja ya awards ambazo huwa wanazitoa kabla award ceremony yenyewe haijaanza.
Okay. Okay.
Yeah.
Ukiwa kama promoter ambaye una promote wa Tanzania na nchi nyingine za Kiafrika kama Nigeria, nimeshaona unafanya nao kazi.
Yes.
Hiyo swali nitakuja kukuuliza baadaye. Unawapigania vipi hawa wanamuziki ili na wao wapate nafasi ya kupewa awards kama wanavyopewa wale wa Marekani wakubwa? Kwa sababu kama kwetu sisi ni wakubwa, kwa nini huku kama waliweza kuwatambua kama wanamuziki wetu ni wakubwa, kwa nini wasiwape nafasi ya kuwapa tunzo na wale ambao wa Marekani wakubwa?
Actually, yeah. Actually, sio mimi tu, nafikiri ni muungano wa watu mbalimbali ikiwa ni promoters, wasanii wenyewe, some writers pamoja na some producers na nini. Tumekuwa tunapeleka maoni yetu kwa hizi award organization kama BET na nini, Academy Awards and all those type of stuff. Tunakuwa tunasema kwamba sio haki kwa msanii kutoka Afrika kupewa award, not kwenye normal platform, kwa sababu wao of course wao wanasema kwamba hata kuna Wamarekani wengine wanapata award kwa staili hiyo hiyo, lakini sisi wote tunasema kwamba yes, kuna Wamarekani wanapata kwa staili hiyo, lakini kwa Afrika, bara zima la Afrika award huwa ni moja tu. Mmeshindwaje kuipa nafasi ya award moja tu kwenye normal platform ambayo na watu wengine wanaona? Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba wanasikiliza na yeah, let's see this year, kwa sababu last year they did something a little different than the year before.
Watayafanyia kazi.
Sasa maybe this year wanaweza wakafanya kama hizo award zingine pia.
Oh, okay.
Yeah.
Katika wasanii ambao ulishawahi kuwaleta wa Kitanzania, msanii gani ambaye umeshawahi kumlipa hela nyingi kuliko wote uliofanya nao kazi?
Hizo hapo siwezi nikasema kwa sababu nitakuwa nimeenda nje na contract.
Okay.
Yeah, contract inasema kwamba any agreement between the promoters na msanii is between the promoters and msanii.
Contract inasemaje?
Sasa nikisema hapa kwa mfano nikasema kwamba kwa mfano nikamention jina la msanii ambaye amelipwa hela nyingi, ina maana tayari nimesha kiuka my fiduciary contractual agreement na wale wasanii wengine. Umeona? Kwa maana ya watu tayari watakuwa wanajua kwamba kwa msanii fulani kumbe anachukua hela ndogo, msanii fulani anachukua hela ndogo, you know?
Let me tell you one thing.
Yeah.
Are you trying to tell me, okay, sawa. Lakini sijui kwa nini umenibania. Lakini nikiangalia Dimpoz, Alikiba, Diamond. Nani unampa hela nyingi kati ya watu watatu?
No, that's up for you to judge. For me, I'm not going to say that. I'm a promoter, so I'm not going to say kwamba huyu hela nyingi, huyu hela ndogo, huyu hela ndogo. No, I can't do that.
Haya bwana, umeshinda wewe sana. Kagopa kunitajia, lakini mimi nazo chini za carpet au nisiseme?
Hizo zako wewe, hizo zako wewe, sio zangu mimi.
Lakini so okay.
Yeah.
Una promote pia na wanamuziki nimeona wa Nigeria.
Yeah.
Si ndio?
Kama hii juzi nilikuwa na Davido ya hii last Saturday.
Yeah, nimeona ile ilikuwa wapi sijui hapo Access sijui.
Yeah, nilikuwa na Davido. XSDC, yeah.
Okay. How did you get connection na hao watu mpaka wakakuamini ukafanya nao kazi?
It's not really a connection. Anybody can do it. Anybody can do it. Ni kwamba basically Like I said before, this is a business just like any other business.
Okay.
Unapokuwa unataka kwenda kununua gari, for example, unaenda kwa dealer, unataka kununua gari. Dealer anakuuliza nini? Anakuuliza anataka kuangalia credit yako, anakuangalia nini. Kwa hiyo it's the same thing. Unapotaka kumleta msanii, what you do ni kwamba we approach the management, you send a request kwamba labda unamtaka msanii huyo kwa siku fulani na nini na nini, na then they reply back, wanakuambia okay, kwa sisi kumleta msanii wetu huko tunahitaji hiki A B C D D D.
Okay. Okay. Okay.
So if you meet those requirements, I mean, that's it. So anybody can do it.
Okay.
Yeah.
Okay. Nigerian katika hao wanamuziki ambao umefanya nao, yupi ambaye yani unajua kuna ile ni sasa kama mimi kuniuliza show gani ambayo yani Mboni kila siku unaipenda, nitakwambia show fulani. Kwa hiyo kama wewe kwa wanamuziki wa Nigeria, kwa sababu nikikuuliza wa Tanzania najua obviously hutoniambia kwa sababu ya hivyo itakuwa kama tena magazeti na nini huko ma Instagram hivyo.
Yes.
Msanii gani ambaye yani unasikia raha sana kufanya naye kazi kutoka Nigeria?
Toka Nigeria, actually most wasanii kutoka Nigeria ambao nimeshafanya nao mara moja moja. Ni msanii mmoja tu ambaye tumesha kufanya naye show zaidi ya mara moja.
Oh. Moja.
Alikuwa ni Davido. Hii juzi ilikuwa ni second time.
Okay.
Lakini wengine wote tumeshafanya nao mara moja mara moja.
Oh. Okay.
Yeah, kwa hiyo siwezi nikasema lini ni msanii gani napenda kufanya naye kazi sana kwa sababu nimeshafanya nao just only one time.
Ah, okay.
But naweza nikasema labda ambaye labda nilipenda sana kufanya nao kazi walikuwa ni P Square kwa sababu actually P Square tumeshafanya twice.
Oh.
Yeah, tumeshafanya twice. We were one of the first people to bring P Square here in America for the very first time. Hiyo, yeah, ilikuwa ni 2011.
Wacha we.
Umeona, kwa mara ya kwanza kabisa walikuja Marekani. Actually ilikuwa ni kama vile the biggest group from Africa kuja Marekani ilikuwa ni P Square.
Du.
And walikuja kwa mara ya kwanza palikuwa mi pamoja na some of my partners from other country, West Africa na nini. Tuliungana pamoja tuka we put our investment together na tukaweza kuwaleta P Square up for the first time.
Wacha, hongera.
Kwa hiyo ile kidogo
Unafanya vizuri basi, mambo yako safi.
imekaa kwenye ramani kwa sababu that was the first time tumeleta group kubwa kama P Square.
Kama du, wewe mtu mtakuwa mna hela sana, si ghali sana kuwaleta watu.
Yeah. Hamna cha hela.
Una biashara wapi?
Biashara kama biashara zingine.
Unawezaje kumtoa msanii kutoka Nigeria tena P Square those day ndo mama yangu wa washikiki.
Okay, kama nilivyosema before kwamba I'm not doing these things by myself. Najua una interview mimi, unaniona mimi sana, lakini there's a lot of people behind me.
Okay.
Unaona, na watu na team ya watu ambao nafanya nayo kazi.
Ambao wote ni Watanzania.
No, sometimes we work with people that are not Tanzanian, lakini kwa timu yangu mimi of course wote ni wa Tanzania.
Okay.
Nisema.
Okay. Okay. Naona kama muda, yani unajua naona kama muda, yani muda unaenda alafu na vitu vingi vya kumuuliza DMK. Naomba niende break nikiwa hapa Washington DC na DMK promoter ana vitu vingi vya kutuambia. Naomba niende break, tukirudi tunaendelea naye bado nikiwa na udhamini wangu ambao ni PSPF, WCF, Watumishi House. Yani hawa ndo mpango mzima, yani hawa ndo wanafanya The Mboni Show. Unaweza kuiona wewe ambaye unaangalia TBC1 sasa hivi. Naomba niende break.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Wow, karibu.
Shosti, ni kwa mshahara wako ninaojua au shemeji kaomba mkopo kwa ajili ya kugharamia vitu vyote hivi?
Ni PSPF. Unakumbuka wakati tumeajiriwa tulipewa fursa ya kuchagua mfuko wa pensheni, eh? Mara baada ya kujifungua huyu mtoto, taarifa zangu zote nikapeleka kwenye ofisi za PSPF. Mara moja wakawa wameshanilipa fao langu la uzazi, tena bila makato yoyote. Kama unavyoniona mimi na mume wangu hatuna wasiwasi wowote, na mtoto wetu mashallah amependeza.
Wow! Nimechelewa? Kwa fao bora la uzazi mfuko ni mmoja tu, nao ni PSPF.
PSPF pamoja nawe.
Hii kodi ya nyumba tangia nianze kulipa, ningekuwa nishajenga gorofa. Na ukikosa sasa mwenye nyumba anaongea wewe.
We kaka we mkwele,
Hii kazi ya sui itaisha lini jamani?
Naam.
Mbona network simekata vipi?
Umepataje nyumba nzuri kama hii?
Hayo ni mambo ya WHC, Watumishi Housing Company.
We.
Kupitia wao watumishi wa umma kama wewe na mimi unaweza kumiliki nyumba yako mwenyewe tena kwa bei rahisi kabisa kupitia miradi yao ya Mkundi Morogoro, Kisesa Mwanza, Pongwe Tanga, Dodoma, Kibaha na kwa Dar es Salaam sasa kuna Bunjubi, Kigamboni na Magomeni. Tena utapata kwa bei rahisi kabisa ukilinganisha na wengine.
We. Na wapataje na mimi nijistiri?
Fika ofisi zao Golden Jubilee Dar es Salaam au wapigie simu namba 0757437594 au kwa kujaza fomu kutoka tovuti yao www.whctz.org.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Back from the break nikiwa na DMK. DMK, tunajua una mawasiliano mazuri sana, una mahusiano mazuri sana kati ya mwanamuziki Diamond na Ali Kiba ambao tunajua au tumesikia kuwa kuna tofauti kati yao.
Yes. Ndio. Ndio.
Ukiwa kama promoter ambaye hawa watu unafanya nao kazi, ushawahi kufikiria kufanya nao kazi pamoja na ikiwe?
Ndio. Oh, of course, yeah.
Okay.
Nishafikiria kufanya nao kazi pamoja na mi binafsi sijui kama wana tofauti yoyote.
Okay.
Yeah, katika mazungumzo yetu sisi kwa pamoja, sijawahi kuona kama wana tofauti yoyote. You know, kwa hiyo yeah, tuna mpango wa kufanya kazi pamoja na wao wote wawili kwa wakati mmoja.
Okay. Okay. That would be nice.
Yeah.
Yani kama ukifanya hiyo show naomba niite mwanangu for my own costs.
Of course, mama tena.
Eh? Yani, Diamond, I know you are watching the Mboni Show. Ujue mwanangu, eh? Unajua kabisa mimi na wewe tulikotoka, si ndio? Hali kadhalika Ali Kiba, Dushe, wa kitaa, you know this. Yani kweli hii show ikifanyika da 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 dangali hatuwezi kukosa.
Of course show ipo inakuja. Yeah, show ipo inakuja.
Na kiingilio itabidi tufanye kikubwa sana kwa sababu hii show itakuwa kubwa kuliko ya P Square.
Inasubiriwa sana eh? Sawa sawa.
Itakuwa bonge la show. Tukitoka huko tunaenda kufanya Tanzania.
Sawa sawa.
Kuna ugumu gani kufanya kazi na wasanii wa Bongo Flava kutoka kwetu Tanzania na wa Nigeria?
Ndio. Kwa kweli mimi sijaona kama kuna ugumu wowote ule. Kwa sababu like I say, to me this is just like any other business.
Okay. Okay.
You know, and to me it's business as usual.
Okay.
You know, there's no any difficulties na yani maki sio hao tu ambao tumefanya nao, hata hapa Marekani ujue tumefanya nao pia wasanii wa hapa hapa Marekani.
Okay. Kama nani?
Kwa hiyo tushafanya kina Lil Wayne, kina Drake, kina the whole Cash Money, tushawahi kufanya nao, tushafanya show na
Eh? Okay.